Naam, karibu sana tuweze kuzungumza mambo mbalimbali hususan yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Langu jina naitwa Eric David Kahimba, unaweza ukaniita Kaisedo wa Bongo. Mimi niko na Pacha ndani ya studio zetu, tunakwenda kuyaangazia yale ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu Pacha, uko poa?
Kwema vipi ndugu yangu?
Uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Heri.
Karibu sana.
Wana Simba vipi? Mko na raha zenu mubashara kabisa.
Bwana, yani safi kabisa. Tupo.
Simba yako unaiona?
Simba jana tumecheza still kwamba tumepata matokeo, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia sijaridhishwa na ushindi ambao tulioupata kabisa.
Hujaridhishwa? Pacha, unataka kushinda goli ngapi?
Ushindi kwa sababu gani? Tumeshinda, lakini kuna vitu ambavyo tumevifanya sivyo kwenye mpira.
Kama
Kuna magoli mawili walikataliwa wale Singida Big Stars.
yaliingia nyavuni.
Of course ni penalty. Maana unaambiwa ni penalty nusu ya goli. Kwa hiyo kuna penalty mbili ambazo ni dhahiri kabisa, ambayo refari kwa mapenzi yake binafsi hakupenda kuwapa wale Singida. Na mimi kama mimi nasikitika sana kwa sababu kwa mpira huwezi kukua kwa mantiki, kwa vitendo kama hivi. Wana Simba wote tunatakiwa tukemee vitendo vya ovyo kabisa, kwa sababu leo hii inaweza tukafly tukasema in favor kwa Simba, lakini hata sisi tungefanywa vitendo kama hivi, na imani kwamba wana Simba tungeita place. Kwa hiyo naambia mashabiki wenzangu wa Simba, tumepata pointi tatu, lakini hii kwa maslahi mapana ya mpira wetu wa miguu, ili jambo halikubaliki, ili jambo si sawa. Hawa Singida jana walistahili kupata penati mbili, aidha basi hata kama tungeamua kuwanyonga basi tungewapa hata moja. Ni penati dhahiri kabisa kabisa.
Sio ubaya ubwela, unafanya kazi.
Na ndio maana nasema tutafurahia kwa sababu tumepata pointi tatu, lakini kwenye ukweli, acha tuongee ukweli. Hawa Singida jana wamenyongwa, hawajatendewa haki. Na kwa maslahi ya mpira wetu wa miguu, ili jambo halifai. Ili jambo natakiwa tukemee.
Hili jambo
Jambo sio zuri. Nimeona mashabiki wenzangu wa Simba wanakwambia wanafurahia lile goli la Elie Mpanzu Kibisawala. Unaweza kuona pale jana kulikuwa kuna VAR. Ile jana ilikuwa ni offside kabisa. Kwa sababu unapoangalia kwenye VAR huwa kuna mistari inachorwa. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba alikimbia, lakini ukiangalia vizuri ya marudio, yule alikimbia baada ya mpira kupigwa. Kwa ile mstari unapochorwa, maana yake nini? Yule alizidi. Na huu ndio ukweli. Na ndio maana nasema vitendo kama hivi tunavyovifumbia macho, ndio maana kimataifa huwa hatuendi kokote. Hata robo finali ama nusu finali huwa hatufiki. Na ndio maana mimi sijashangaa msimu huu hatujafika nusu finali kabisa. Timu
Sio kama timu ilikuwa bado haijaungana.
Unajua
Timu bado haijampata Libasi Ge, Anise Teura, Ino Loemba.
Unajua unapotegemea upate matokeo kwa mwenendo huu, aidha utegemee marefu akubebe kwa neno moja au nyingine. Unapoenda kimataifa kule kuna marefari ambao wapo makini kweli kweli. Especially kama unavyozungumzia nusu finali kuna VAR. Kwa hiyo unapotegemea uweze kupata matokeo kwa ujanja ujanja, kule lazima uadhirike. Na ndio maana Simba kufika nusu finali ni ndoto, kwa sababu tushazoea mambo ya ujanja ujanja. Na ndio maana waga siku zote mimi nimenyoka, huwa nanyoosha mambo. Vitendo kama hivi havifai. Hivi vitendo vya kukemea. Leo itakuwa in favor kwa Simba, tutafanikiwa kushinda kupata pointi tatu. Lakini tunapozoea vitendo kama hivi kwa aina moja au nyingine, kimataifa tutakwama. Na ndio maana pia mashabiki wenzangu wa Simba, tusifurahie hivi vitendo. Jana hatukustahili kushinda. Ushindi wetu wa jana ni wa magumashi.
Mmepewa.
Kabisa, kabisa. Jana yule refari angeacha mapenzi, angeacha kusema kwamba Simba apate pointi tatu, jana ilikuwa tunafungwa. Of course, sababu zile penalti mbili ama na ile ya tatu nimeona watu wanazungumzia Lucien Delorme ameshika. Of course ile refari angechagua asilimia 60 kwa 40 kwamba kushika kashika kweli, lakini asilimia 60 kwa ngapi? 40. Ile ya Lucien Delorme tusiongelee. Lakini hizi penalti mbili za dhahiri, hii ya nani huyu Aucho alikatwa of course na Kagoma. Unaweza kuona na huyu
Lakini ukiangalia first touch Kagoma aliugusa mpira kabla ya
Hapana, unajua ndio maana nasema ule refari alienda matokeo yake, basi kwenye penalti mbili basi hata moja unaweza ukamtetea kwenye hii ya Aucho, ukasema kwamba alishika, aligusa mpira. Ile ya Gwede, brother, tuwe wa kweli. Unajua ingekuwa Singida ndo Simba ama Simba ndo Singida, leo hii story ingekuwa nyingine. Leo hii watu wangesimama kwenye media, hususan mashabiki zangu wa Simba, hivi vitendo havifai.
Ndio maana nasema Simba tunabebwa, kila mtu anaona. Ili jambo sio zuri. Ushindi wa jana mimi nakwambia ni wa haramu kwa Simba.
Umezungumzia Simba huwa wanabebwa. Tujiulize kitu kimoja. Na mechi ya Young Africans dhidi ya Simba nao pia Simba walibebwa?
Unajua mimi sikubali vitendo hivi ovyo. Ndio maana nasema bodi ya ligi ilitangazia umma kwamba lile ilikuwa goli halali. Of course ilikuwa goli halali. Na mimi ilikuwa goli halali.
Hapo nakubaliana nalo. Mwamuzi alikuwa upande wa Young Africans.
Na mimi nitumie fursa hii kuambia bodi ya ligi kwamba vile vile walivyotangazia Simba kwamba lile ni goli halali, basi na jana zile penati ni halali. Wana haki na wao kutoka kutangaza. Na ndio maana nasema hawa Singida wasipotangaziwa kwamba zile penati zilikuwa halali, wana haki ya kugoma ama kuomba muongozo kwamba zile penati ni halali, kwa nini hawajatangaziwa? Unajua, kwa namna fulani itakuwa ni favor kwa Simba. Simba tunanufaika kwenye haya mambo, lakini kwa maslahi mapana ya mpira wetu, mpira wetu uendi mbele. Na ndio maana nasema tutafurahia kama wana Simba kwamba tumepata pointi 3, tutapunguza gepu na Yanga, lakini ili kwa maslahi mapana timu yetu iweze kwenda mbele, brother, hivi vitendo tuvikemee. Hivi vitendo havina nafasi.
Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Nani ni bora kwa upande wako unao?
Unajua kwa sasa hivi tuwe wa kweli kabisa. Kwa sasa hivi bado wenzetu wako bora. Wenzetu wametuacha.
Young Africans ni bora.
Of course. Unajua ukweli mchungu. Unaambiwa sema kweli hata kama ikiwa chungu.
Swadakta.
Sema kweli hata kama unapata hasara. Brother, si tuna wachezaji wazuri. Of course tumemsajili Liemba, Lasane Gay, hata Uchama, nimefurahi kumuona Chama amezaliwa upya. Wachezaji, of course, wachezaji wa Simba tumesajili wachezaji wazuri.
Kumbe mnakiri. Nickson Kibabage.
Ni mchezaji mzuri sana. Lakini mimi niwaambie tu mashabiki wote wa Simba, of course hawa ni ndugu zangu, lakini lazima tuambie ukweli kwamba hii timu yetu kwa msimu huu bado. Unajua kinachotutesa sisi Simba kujifananisha na Yanga. Tukiri hao wenzetu kwa sasa hivi wana timu bora ukilinganisha na sisi. Sisi tumesajili wachezaji wazuri, lakini hao wachezaji tuwape muda. Kwa kipindi hiki tusiwadai mafanikio. Tukubali kwamba kwa msimu huu tumefeli kama tulivyofeli kwenye CAF Champions League. Tujipange kwa msimu ujao. Hawa wachezaji bora tuwape muda wajipange kwa msimu unaokuja. Lakini tunapotaka mafanikio ya haraka haraka, hususan kwa kipindi hiki, ndio yote yanayotokea haya. Tunalazimisha tupate pointi 3 sehemu ambapo hatukustahili kupata pointi 3. Mwisho wa siku ndio yote yanayotokea. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, timu tunayo, wachezaji tunao, lakini kwa jinsi tunavyosema tumejipata au tunatamani mafanikio kwa kipindi hiki, hichi ndio kinachotutesa. Wenzetu Yanga mafanikio yao hawajapata leo. Walikaa pamoja, walipeana muda. Kuna kipindi Yanga walipitisha mpaka bakuli. Yanga walitengeneza chemistry, zile pattern zao zimekubali. Inabidi tukubali hilo wana Simba. Msimu huu tukubali. Msimu unaokuja huyu kocha bora Beka, ikiwemo na wachezaji tuliowasajili watatulipa. Timu tunao wana Simba.
Lakini si kwa msimu huu.
Kwa msimu huu tumefeli brother. Timu unajua siku zote mimi waga nasema ili Simba awe bingwa, huyu Yanga Afrika siwepo.
Alama 5 si nyingi lakini.
Huyu ndio kikwazo chetu. Yanga Afrika ametuzidi pointi 5. Hizi pointi 5 kwenye mpira wa miguu ni nyingi. Of course bado Yanga anampiga mtu 7. Hawa Singida ambao si tumestruggle, hawa Singida ambao si tumetumia ujanja kushinda. Brother, Yanga kampiga 3. Tena 3 bila. Sisi tumeshinda kwa shida. Tena mpaka penalti 2 au 3 tumewanyima. Brother, hebu tuongee ukweli. Ukweli tuongee ukweli, hao wenzetu wametuacha mbali. Kwa msimu huu tuunde timu. Na mimi waambie wana Simba wote timu ipo. Wachezaji nimeona jana Simba imebadilika. Simba hii tofauti na wiki 2-3 nyuma. Tungekuwa tunacheza hivi siku zote, hata kwenye CAF Champions League tusingetoka. Tungefanya kitu. Lakini kwa msimu tukubali. Msimu unaokuja Simba tutakuwa bora kama Simba ile tulioizoea.
Young Africans dhidi ya Tanzania Prison. Kumekuwa na romance nyingi kabla ya mchezo, lakini Young Africans walionekana bora kweli kweli dhidi ya Prison. Kama ukiangalia kadri game ilivyokuwa ikizidi kuendelea, ulikuwa unaona Young Africans kwenye ubora wao. Pengine ni uchovu wa Prison ndio ambao kimewafanya hii leo waonekane kuwa hivi.
Unajua, hebu ambie wanasoka wote.
Waambie hususan sisi mashabiki wa Simba tunaibeba hii Prison. Of course unajua Prison amecheza mechi 11.
Ndio.
Ameshinda mechi moja ambayo kamfunga Namungo 3-2.
Ndio.
Mechi 5 ka draw, 6 kafungwa. Namungo naniliwa hawa Tanzania Prison amefungwa na Fountain Gate. Amedraw, amefungwa na Dodoma Jiji, amedraw na Pamba, amedraw na Mashujaa, amedraw na Azam. Maanake nini? Ni timu ambayo haina ubavu ya kucheza na Yanga. Haiwezi kuifunga Yanga brother, tuwe wa kweli.
Hawezi kupishana.
Of course, unajua sisi wenyewe wana Simba na timu yetu hii ambayo tuna wana Simba wengi tunaisifu bora. Tumeshindwa kuiziba midomo Yanga. Tumeshindwa kuifunga Yanga. Tuitegemee Tanzania Prison, timu ambayo imecheza mechi 11, imeshinda mechi moja tena 3-2. Brother, tunatamani kuona Yanga anafungwa. Tunatamani kuona Yanga ana draw, lakini sio kwa Tanzania Prison. Hawa hata wacheze kwenye maji bado Yanga anampasua.
Eh?
Of course, huo ndio kweli. Hawa hawana timu ya kumzuia Yanga brother. Na mimi nikwambie tu cha pesa. Hawa watafungwa magoli mawili kwenda mbele.
Eh?
Of course, hawana ubavu wa kupishana na Yanga hata sekunde. Hii ni timu ya chini.
Ndio.
Hawana ubavu wa kushindana na Yanga. Nimeona watu wanatafuta, wanatengeneza propaganda ionekane kwamba Yanga anagomea mechi au kutafuta kuchezea Dodoma. Unajua unapozungumzia Dodoma ni uwanja ambao Tanzania Prison wamechagua second home. Of course unajua unapozungumzia wachezaji bora, unapomzungumzia Lucien Derock ama unamzungumzia Lassane Gueye ama huyu Pacome ama Mudathir Yahya Bas ama huyu Djigui Diarra, ni wachezaji wanalipwa mamilioni ya hela, milioni 40, 30, wengine 50. Of course ni wachezaji wa thamani. Unapowapeleka kwenye viwanja vibovu, viwanja ambao vina hadhi ya kuchezea ligi, brother, hawa wachezaji wataumia. Unajua kwenye mchezo wa mpira miguu kinachoangaliwa namba moja ni pitch. Bora hata majukwaa yasiwepo, lakini pitch iwe nzuri. Jana sisi tumecheza na Singida, ni Singida kule. Lakini na ndio maana tunasema twendeni kwenye uwanja hata kama ikiwa una majukwaa, lakini pitch iwe nzuri. Ule uwanja ambao uliogomea Yanga, pitch yake of course mbaya. Kila mtu anaujua ule uwanja. Unapopeleka wachezaji wa gharama wakaumie pale, ili jambo si sawa. Na ndio maana hapa mimi napowapongeza TFF kupitia bodi ya ligi kufungia huu uwanja. Huu uwanja haufai kuchezea ligi. Urekebishwe, watengeneze pichi, uwanja ukiwa sawa utachezea. Kwani kuna viwanja vingapi vinafungiwa mwisho wa siku vinafunguliwa? Kwa hiyo mimi naelewa hapa bodi ya ligi na TFF kufungia uwanja. Lakini nitumie fursa hii kuambia tu, hawa Tanzania Prison hawana ubavu wa kucheza na Yanga.
Hawana uwezo.
Of course wa kucheza na Yanga. Hawa Tanzania Prison leo wanafungwa mbili, wataadhibiwa. Wataadhibiwa zaidi na Yanga. Yanga upewezi kupishana nayo. Yanga wana Depu. Depu anapiga kichwa kama mguu. Yanga wana Mudathir Yahya basi, kiungo bora. Yanga wana Dube. Unapomzungumzia Dube, Dube sasa hivi kajipata. Kila mechi mbili mfululizo anakuwa man of the match.
Tabo Yala na Okelo.
Wana Starboy Allan Okello. Nimeona kuna mashabiki zangu wengi wa Simba tunambeza huyu Allan Okello. Mimi niwaambie tu, tunapomtaja huyu Starboy tumtaje kwa heshima. Huyu sisi tulimhitaji tukamkosa.
Lakini wao wanasema zilikuwa propaganda tu zile.
Hapana. Unajua katika mchezaji ambao tulimtaka kipindi hiki ambaye aliyetutoa udenda wana Simba ni huyu Starboy.
Wao wanasema kupitia afisa habari wa klabu ya Simba anasema hawa wachezaji ambao mnawaona kwenye dirisha dogo ndio wachezaji ambao waliwataka Simba, ndio maana wamekuja Simba.
Unajua kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo mimi ni wasifie hawa viongozi wa Simba. Wamejitathmini, wamechukua hatua. Usajili waliofanya wachezaji wote ni bora. Of course na mimi niseme wamejitathmini kwa aina moja au nyingine. Mwanzo sisi tuliletewa hapa Budo Mutale, tukaambiwa Messi. Bila sisi kusema kweli, hawa wachezaji bora wasingekuwepo ndani ya Simba. Hawa wachezaji waliosajiliwa wote wazuri. Na ndio maana tumie fursa hii kuambia wana Simba, timu tunayo. Timu ipo. Haiwezekani tukasajili wachezaji nusu msimu watulipe, tuwape muda. Hata huyu kocha naye Beka ni kocha bora, ila kwa msimu huu tukubali. Ila kwa msimu unaokuja hawa wachezaji wote watatulipa. Hawa wachezaji watatupa kombe, na ipo siku tutamfunga Yanga. Ipo siku tutakata uteja. Tushaanza kutoka sare na Yanga. Mimi nikuhakikishie ipo siku Yanga atapasuka.
Yanga atakufa.
Ipo siku ambayo haina jina,
Of course, ipo siku. Nakwambiaje, ipo siku brother.
haina mwezi,
Tutampasua Yanga. Unajua wana Simba wote tunatamani tumpasue Yanga.
haijulikani ni lini, lakini
Haya ndo matamanio yetu. Yanga afe. Na wana Simba tunatamani tufike nusu finali. Nikwambie kwenye hii timu tuliokuwa nayo, ipo siku kuna wachezaji wa kuongeza, lakini tutampasua tu Yanga. Naiona Simba itaenda kunyanyua kwa hapa.
Nikikupa nafasi labda wakina nani wapigwe chini ama marungu liwahusike ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nitajia angalau watano unaweza kuanza nao.
Unajua mimi siwezi nikaongea hivyo kwa sababu Simba mimi naipenda. Simba ni timu yangu, lakini kuna baadhi ya wachezaji wawili watatu naweza nikawaambia maneno. Kama huyu Baraka Mwangosi. Nimwambie bwana, Simba ni timu kubwa. Tumekutoa Mbeya City. Bado hujaonyesha wana Simba kwamba we ni nani. Wana Simba bado wanakudai. Of course ukipata mpira unapoteza. Hujawafurahisha wana Simba. Pandisha socks hizo.
Apandishe.
Of course, unajua kuna namna fulani mimi nilisema ubeki wetu namba 3, nani huyu? Huyu Mligo. Nilimzungumza kwamba huyu hastahili kuchezea Simba. Tena niliongea kwa kuchapesa, wana Simba wengi walinijia na maneno makali. Of course amekuja Kibabage, kila mtu kaamini. Kibabage ni high quality.
Wanasema timu ya ndoto yake ile ndio maana.
Kibabage huwezi kumfananisha na huyu Mligo. Lakini kipindi kile Mligo yuko pale Simba, wana Simba wote tukasema ni beki bora, hajawahi kutokea. Lakini unaona Kibabage anachokifanya ni daraja ambalo la tofauti. Unajua kuna namna fulani tunawasifia wachezaji wetu wa Simba kwa sababu ni moja tu, wanavaa jezi zetu za Simba. Lakini kwenye ubora bado Kibabage ni mzuri. Jana Kibabage kapasuka, lakini bado kaaminiwa. Kwa nini asicheze Mligo? Bado Kibabage ni bora brother. Hata huyu Kagoma naye ni mchezaji mzuri Kagoma, lakini Kagoma anapochukua mpira hawezi kutoa pasi. Kagoma kwenye kupasia sio mzuri.
Na Simba amemuongeza mkataba.
Wamemuongeza mkataba sikatai, lakini Kagoma atafutiwe mtu wa kumsaidia kukaba. Kagoma hana utulivu. Brother, ipo siku wana Simba watanielewa kama walivyonielewa kwa Mligo.
Shukrani sana.
Asante.